Ni vipi? Hii hapa ni Ayo TV ENT, karibu sana. Miongoni mwa mambo ambayo tumegumiana nao ni pamoja na hili ambalo limemkuta mchekeshaji Idris Sultan ambaye hebana yeye amekutana na jambo na jambo likawa limemkuta haswa. Hii ni baada ya mdada ama mwanamke ambaye ameonekanika kuingia kwenye nyumba yake, yani kwenye uzio wa nyumba yake, akiwa ana madai ya kutaka kuonana na Idris na akisema anamdai Idris kiasi cha shilingi 50,000. Lakini baadaye dada huyo akakanusha akasema hahitaji tena kulipwa, bali anamhitaji Idris kwa ajili ya kuwa naye kimapenzi. Mambo yao yakaendelea kutatanisha kwa sababu Idris anachodai ya kwamba hakuwa anamfahamu mwanamke huyo. Na katika hatua hizo hizo za purukushani, dada huyo alifanikiwa kuingiza simu yake pamoja na pipi katika nyumba ya Idris, lakini baadaye walimdhibiti kwa kuwa waliweza kufunga geti. Idris akaja mtandaoni kuomba msaada, na hii ni baada ya kuwa amewajulisha jeshi la polisi hakuweza kufika nyumbani kwake kwa ajili ya kudili na yule dada. Sasa Idris ameshare yale yote ambao au zile moment zote ambazo amezipitia kuhusiana na huyo mdada. Kupitia kwenye Twitter yake, Idris alianza kutweet kwa kusema hivi: nipo ndani ya nyumba yangu, siwezi kutoka sababu kuna mwanamke amevamia kwangu, amesema nimesababisha, amekuwa kichaa. Kasema ananidai 50,000 ila kabadili mawazo, haitaki tena, anataka tucheze mchezo, yani akiashiria ngono. Nimepiga simu polisi, ndio nasubiri wafike. Baada ya kuposti hivyo, Idris akaja na update akisema police station alikuwa mtulivu, hakuna njia ya kuprove kama hayuko sawa kwa muda huo, na mimi nikaona sio sawa kufungua mashtaka kwa mtu ambaye ni wazi kuna tatizo kwenye mental health. Akaachiwa. Saa 11 asubuhi karudi kwangu, kagonga mageti yote, akaondoka saa 12 asubuhi. Idris akatoa update ya pili akasema kesi ipo polisi, tutatafuta jinsi ya kumsaidia. Alifika tena nyumbani kwangu mara ya tatu, akazuiwa, akatupa chupa juu ya geti na madawa kama unavyoona kwenye picha, kisha akaondoka. Jamii yetu imezoea kuwa kwenye matatizo ya afya ya akili na ni mchafu na anakesha jalalani. Hapa Idris akambatanisha na hizo picha. Akaendelea tena kutupa update ya tatu ambapo akasema currently sijui kaingia vipi kwenye geti, katupa simu ndani kwangu, tukawahi kufunga vioo, ndo hiyo lollipop imeishia kwenye dirisha. Nimekaa tena nasubiri polisi wafike, hoping yupo huko nje apelekwe hata hospitali. This doesn't even sound really, nikitafakari. Idris akaendelea akasema usiku kama saa 8 tumefanikiwa kumfikisha Muhimbili kwa msaada wa dada yake na watu wa mtaani kwetu. Polisi wamesema ameshawahi kuwakung'uta wafungwa wenzie, haitakuwa salama kumshikilia mahabusu kusubiri hospitali. Asanteni sana kwa pole zenu na pole kwa kuwafelisha wahuni. Hayo ni Idris ameshare kupitia Twitter yake kuhusiana na kile ambacho amekutana nacho, ambacho anadai ni mwanamke alivamia, hakumtaja jina wala kueleza alipokuwa akitokea, bali anadai ni hapo hapo mtaani alikuwa akimfanyia vitimbi. Mimi nimejaribu kumcheki Idris, anaonesha kwa sasa bado hajatulia. Alichoniahidi ni kunirudia na kuja kunipa update zaidi ya kile ambacho kiliweza kumsibu. Hii hapa ni Ayo TV ENT, mimi naitwa Vido Vidox.